Katika kipindi cha Behind the Gram ambacho huwa kinarushwa huko katika television ya Zamaradi TV, nashangaa kuweza kuona kauli hii ya Kajala kuweza kumwambia mwanae kwamba Paula anapenda kugongwa gongwa ovyo, kitu ambacho kimeweza kuzua mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kauli kama hii hapaswi yeye kama mama kuweza kumwambia mwanae hivyo kwamba anapenda kugongwa gongwa ovyo. Hii inakuja tu baada ya skendo kubwa ya Paula pamoja na Harmonize kwamba waliweza kutoka kimapenzi, na hii ni kutokana na kwamba Paula alikuwa anapenda sana kula pizza pamoja na juisi na kuweza kuvaa mawigi ya bei ya gari. Sasa kitu ambacho kimempelekea mama yake Kajala kuweza kucharuka katika kipindi cha Behind the Gram kuweza kumwambia mwanae kwamba anapenda kugongwa gongwa ovyo. Swala hili kikweli limeweza kutrendi sana huko katika mitandao ya kijamii kwa sababu mashabiki hawakutegemea kama Paula kuweza kuambiwa maneno haya mabaya machafu na mama yake huyo Kajala kwamba anapenda kugongwa gongwa ovyo. Hii ni kauli ambayo Kajala ameisema, na nitakuwekea hapa ushuhudie kile ambacho mama yake na Paula Kajala alichokisema kwa mwanae. Kauli chafu ambayo mashabiki wameweza kuipinga sana, hasa wa mama kuweza kumvalia njuga mama yake na Paula huyu Kajala kuwa na maneno mabaya kwa mtoto wake kwamba alichomwambia sio kizuri, kwamba anapenda kugongwa gongwa. Hebu sikiliza hii sauti ya Kajala akimwambia Paula kwamba nawe unapenda kugongwa gongwa ovyo, kitu ambacho kimeweza kuzua mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Shuhudia hii hapa kauli.
Paula, umeenjoy? Hujaenjoy? Paula hajaenjoy kwa sababu alikuwa anagongwa gongwa. Unajua ukigongwa inaboa.
Sasa umeweza kuisikia hiyo kauli ya Kajala akimwambia mtoto wake kwamba anapenda kugongwa gongwa, kitu ambacho kimeweza kuzua mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Kajala kujiwa juu na mashabiki kwamba ana kauli mbaya, ana kauli chafu ambazo zimekuwa sio nzuri kwa mtoto wake huyo Paula, kwa sababu ukizingatia yeye ni mama mzazi, hatakiwi kuweza kumwambia kauli kama hizo katika mitandao ya kijamii. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Sisi Bongo Mpya TV tuko hapa kila siku, hakikisha tu unabonyeza alama ya neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante.